Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwa ajili ya wakati huu wa kusoma tena Biblia pamoja. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu sana. Tumetayarisha masomo haya kwa ajili ya maombi ya wengi, kwamba ni kutokana na watu na ratiba za kazi na majukumu, ni vizuri wakipata muda wakasoma kwa muda wao, alafu watauliza maswali, wataleta comment chini ya hizi video na kwenye kundi, alafu wote tutakuwa pamoja katika neno la Mungu. Na sababu nyingine muhimu ni kwamba hakuna mtu atasema yeye ni Mkristo. Huwezi kusema yeye ni Mkristo alafu hujali kusoma neno la Mungu. Kuna hatari kadhaa hapo. Hatari ya kwanza, hutamjua Mungu vizuri, hutajua anapenda nini, anataka nini utende. Ina maana utakuwa uhusiano wako na wewe na yeye utakuwa ni wa juu juu. Na hatari iko hivi, siku ya mwisho asije akakwambia hakujui. Anasema ondoka kwangu, sikujui. Haleluya. Hutaki kuwa wale ambao Mungu yani unakuwa mimi ni Mkristo, nimeokoka, naenda mbinguni. Tena wengine hata tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu, tunashuhudia watu waokoke, lakini kama usomi neno la Mungu, kwa kweli huna uhusiano mzuri na Mungu. Usikubali kuwa katika kundi hilo. Ukiingia Mathayo, kitabu cha Mathayo 7, utakuta hapo inaelezea na ule mstari unaosema kwamba yani mstari wa 23 unasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ndio hapa alikuwa anazungumzia wale manabii wa uongo na wale watu wanaofanya kazi za Mungu lakini hawana uhusiano na Mungu, yani hawazitii amri zake. Kwa hiyo tukatae. Kwa hiyo karibu, nitasoma kufuata na ratiba ambayo tulikuwa tunaitumia, tunaendelea kuitumia. Kuna wengine wanaenda spidi kali, wengine spidi ya taratibu. Kwa hiyo tunaenda tunachanganua maandiko, alafu uchanganye, usome maandiko yako, unakuta ratiba inaenda. Kwa mfano, unasoma Mwanzo 1, unasoma kitabu cha Waefeso 1, unasoma na Zaburi 1. Hiyo ni siku ya kwanza. Lakini kama wewe unahitaji siku 2 kumaliza hiyo siku ya kwanza, usiwe na wasiwasi. Mradi unasoma neno la Mungu, unakuwa na ile tabia, unajenga tabia. Na kama unavyojenga tabia ya kuomba, kusoma neno la Mungu, kufunga mara kadhaa kwa wiki, mara moja kwa wiki, mara kadhaa kwa wiki, kutokana na mapito unayopitia na jinsi gani unataka kukua katika neno la Mungu, ndio tutaenda na wewe. Kwa hiyo wakati wote ulikuwa na comment, ulikuwa na swali, karibu tuendelee. Tusome kitabu cha Waefeso, tutaanza sura ya kwanza. Mtume Paulo mtume wa Kristo Yesu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso, wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Kwa kuwa, yani ngoja niseme kitu hapo. Tumetoka kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili. Yaani sisi ambao tumempokea Kristo na tunajitahidi kumfuata Yesu, tumeamua kumfuata Yesu kwa gharama yote ile, ni wale ambao kuanzia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alipenda mwanadamu tuwe tunatembea naye, tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Na ambapo ijapokuwa Adamu na Hawa matokeo yalitokea vile yalivyotokea, lakini Mungu alitumia kifo cha Yesu Kristo kufanya nini? Kutupatanisha na Mungu. Ndio maana hatunyamazi kusema tafadhali, kama hujaokoka okoka leo, usingoje. Yaani itasikitisha sana kuingia jehanamu ambayo moto wa milele ambao umetayarishiwa mapepo.
Kwenye mateso yasiyokuwa na kupumzika, kwenye mateso yasiyokuwa na ya kunyamaza. Kwa hiyo mpokee Kristo kama hujapokea Kristo. Kama umeokoka basi songa mwendo kwa bidii sana. Ila tumeitwa kuwa watakatifu hapa ndio tunaambiwa mstari wa 5. Kwa wale ambao wanasema mtajihitaji kwamba nyinyi watakatifu, hapa tumeitwa tu watakatifu. Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Sasa hii ni swali la wale, kuna watu ambao dini imewakamata kweli kweli. Kwanza wanasema mtajitaji watakatifu, mna kiburi, halafu hawaelewi kitendo cha kusamehewa dhambi, yani hawaelewi. Kwa hiyo tutaendelea kufundisha na kuwaombea, Bwana Yesu atawasaidia tu, wataelewa. Mstari wa 8, naye alituzidishia hiyo katika neema, samahani, katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawa sawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Haleluya. Nanyi pia, mstari wa 13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wetu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, yeye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Yaani hapa anasema kwamba wale ambao wameamua kwamba Yesu, kumwamini Yesu ndio tumaini lao, waliompokea Kristo, waliookoka, ambao kwa kufanya hivyo wapo katika list, wanajiweka katika list ya wale ambao ni warithi. Warithi wa nini? Ufalme wa mbinguni. Wameitwa kuwa watakatifu na wamekubali. Tuendelee, mstari wa 15. Kwa sababu hiyo mimi nami, mtumishi Paulo sana anaongea, mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho yenu yatiwe huru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, utajiri wa utukufu, urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Huu ni mstari mzuri sana ukiwa unamwombea mtu ambaye ni mbishi kuokoka. Huu ni mstari mzuri sana kutumia. Unamwambia Mungu kama wana wa Efeso walivyoombewa na Paulo kwamba watiwe nuru, macho ya mioyo yao itiwe nuru. Kwa sababu mtu akifungwa katika macho yake ya rohoni na masikio yake ya rohoni, shetani akiwa amemkamata na dhambi, amejifungulia kwenye dhambi ambazo mapepo yamemuingia yanayopinga Kristo, injili ya Yesu, unakuta kuamini ni wagumu. Na wengine unakuta ni ile kuna baadhi ya imani na madhehebu yanafunga watu kupokea hili neno la Mungu kama lilivyo. Yaani huo ndio ukweli tuseme. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuombeana na kufundishana na kupeana moyo. Usichoke kama una ndugu wa jinsi hiyo, waombee. Tuendelee na ubora, mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kumbuka, ukimwamini Kristo na ukamweka Kristo ndani yako, ujue yeye yuko juu ya mamlaka yote. Haijalishi changamoto gani zinakupata, haijalishi shetani anakuletea vitisho vya aina gani, haijalishi shetani anakuletea usumbufu wa aina gani. Saa nyingine sio shetani, saa nyingine ni tabia zetu za asili tu zinatusumbua, hulka yetu ya dhambi, kutokuwa na maarifa kunatusumbua. Ukiingia kwenye historia, tunaanza kusoma hii kitabu cha Waefeso kwa sababu katika kule kwenye Efeso kuna Ephesians. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisafiri mpaka akaenda kule. Wale kule kulijengwa kutokana na jinsi ile eneo la Efeso lilipo, kulijengwa hekalu. Hekalu hilo lilikuwa lina shape kama ya kiti, kochi hivi umekaa, lina mikono ya kochi. Pale palikuwa na ufalme wa giza wa hali ya juu sana. Wanasema kilikuwepo kiti cha shetani kiko pale. Na lile kanisa lilikuwa lina changamoto sana kwa sababu hiyo. Ndiyo maana tunaanza kusoma hii, na ndiyo maana mtumishi Paulo utaona anaongea na Waefeso kuhusu mambo mengi ya kuwatia moyo. Hiyo ni sura ya kwanza, nimemaliza. Nitasoma na sura ya pili. Ziko kitabu cha Waefeso kina sura 6. Nitakigawanya mara tatu ili iwe rahisi kwa mtu kusoma na kufuatilia vizuri. Twende sura ya pili. Inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu, ambazo mlizienenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa giza, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa waasi. Hapa anazungumzia kwamba wakati hawajaokoka walikuwa wanaenda katika njia zao za dhambi. Na kama nilivyosema, shida zipo nyingi hapa duniani. Shetani anataka aende jehanamu na watu wengi awezao. Na kiukweli ukiangalia, ukisikiliza shuhuda za wanaojaliwa kuona, kwa nini Mungu anaruhusu watu wapate shuhuda za kuzimu na mbinguni? Kwa sababu watu wamekuwa kwanza ni wabishi kwa neno la Mungu. Watu wamefungwa fahamu zao, hawaoni umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Hata kufungua Biblia, kama umefungua Biblia unanifuatilia hivi unasoma, au hata unanisikiliza tu, utakuja kufuatilia baadaye, ujue wewe katika watu wenye neema wewe ni mmoja wapo. Neema mno. Watu wanawekwa wako bize. Kuna mwingine anakuambia kabisa, nimeokoka na mpenda Yesu, lakini kusoma Biblia ni changamoto. Huyo ni mtu anahitaji maombi ya nguvu. Na hao watu wakija kwetu wakatuambiwa na hiyo shida, kiukweli huwa tuna maombi maalum kwa ajili yao. Na ndio maana tunatumia njia kama hizi kusaidia. Tuna rekodi mtu asome na sisi aende mpaka baadaye anapata nguvu mwenyewe, anachomoka, anakuwa anasoma. Jamani, nitumieni wiki, nimemaliza wiki ya pili, nipe ya tatu, nipe ya nne, nipe ya tano. Umeona hapo? Yani hao tunashukuru, wapo ambao wanafunguliwa. Lakini kama wewe ndio unaanza bado unapata changamoto, usikate tamaa. Shetani atakuachia, shetani anakupima. Mwingine akisoma Biblia kichwa kinauma, akisoma Biblia kelele, watu wanaanza kupiga kelele. Usichoke. Tafuta Biblia yako ya kitabu, unamuonesha Mungu umemheshimu. Biblia hii ndiyo silaha yako.
Biblia kwenye simu imechakachuliwa mambo mengi. Yaani hiyo ni ya kusoma tu emergency, lakini sio ya kufuatilia. Mimi huwa natafsiri wakati mtumishi wa Mungu mume wangu anahubiri. Zimebadilishwa maneno mengi sana. Chukua na kitabu chako Biblia, kama una macho mazuri uwe na ndogo ya kwenye pochi unatembea nayo, ni silaha yako. Nyingine kwenye gari, nyingine ofisini, nyingine nyumbani, nyingine eneo lako la biashara. Kuwa nayo kila mahali. Kwa sababu gani? Kila chance unayopata unafungua Biblia, unajua leo ratiba yangu inaniambiaje. Unafuatilia, unasoma. Kwa hiyo tuendelee, tunasoma sura ya 2 mstari wa 3, ambazo zamani yani anazungumzia roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa wasi, ambao zamani tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia. Hatari sana kutimiza mapenzi ya mwili na mapenzi ya nia. Utazania akili zetu wanadamu zinajua nini cha kufanya maishani hapa. Hatujui chochote, hata kama tumesoma elimu ya kiasi gani. Tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, samahani nitazungumzia pale nilipozungumzia mapenzi ya mwili na ya nia. Siku zote mtu wa Mungu yachuje kwa kufuata neno la Mungu. Vinginevyo utajikuta unafanya kitu kizuri lakini uko nje ya mpango wa Mungu. Mimi na ushuhuda wiki hii, sitausema kwa kina, ila kuna kitu fulani nilikuwa nahitaji kuulizia mtu fulani kazini. Roho wa Mungu akawa ananiambia hichi kitu acha usiulize. Ni kitu kizuri cha tija, kina faida kabisa, cha maendeleo. Lakini nikawa naambiwa usimuulize huyo mtu, usimuulize huyo mtu, usimuulize huyo mtu. Yaani unaonaje ni swali kama vile unaonaje kitu fulani fulani tukifanya tukiboresha. Huyo mtu alivyonijibu, yani kuna siku tu, yani nilikuwa ninasukumwa kumuuliza, ni mimi tu kuna kutokutii. Unajua na mimi natafuta mbingu, na mimi hapa nina confess. Ninakiri kwamba kuna dhambi tunafanya za kutokumtii Roho Mtakatifu. Mimi nikasema hivi, hili swali ni dogo tu, hebu ngoja nijue labda kinawezekana. Siku hiyo nikauliza. Wakati nilishaambiwa siku kadhaa nisiulize. Kweli nilivyouliza, yule mtu akanihakikishia kwamba hiyo wazo ni bovu, halifai, halitakubalika kwa wakubwa wa lile eneo. Na yule mtu kwanza hata kutokana na kumuuliza vile, sio kwamba mimi najihukumu, mimi mwenyewe tu ninaona kama vile ameniona tofauti. Yaani amenishangaa, yaani yule atakuja na wazo kama hili. Unaona? Kwa hiyo mimi ilibidi nirudi magotini tena mbele za Mungu. Mungu nisamehe. Nisamehe kwa kiherehere changu cha kwenda kuuliza kitu ambacho umeniambia nisiulize. Kwa hiyo ndio hapo tunazungumzia nini? Kufuata nia, nia ya mwili na nia ya nini? Ya nani? Mapenzi ya mwili na mapenzi ya nia ni hatari sana. Yale ilikuwa ni mapenzi yangu mimi binafsi, wakati Roho wa Mungu ameniambia usiulize, hichi kitu kiache. Acha mambo yaende kama yanavyoendelea. Tuendelee. Mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Da, kumbe mtu anayefanya makosa ni mtu mfu. Yaani ni mtu mfu maana yake nini? Mungu wa mbinguni. Mungu anatutafsiria hapa kwamba mimi ninavyoelewa, Roho Mtakatifu anavyonifunulia mimi, kifo cha kiroho. Mtu anatembea lakini ni mfu. Yaani amekufa kiroho. Yaani anasubiri ule moto wa milele, kifo cha milele cha jehanamu, ndio maana yake. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa wale ambao wanabisha mtu huwezi kuokolewa, tumeokolewa ni kwa neema tu. Tusijisifu, tusijione bora kuliko wengine, tusidharau watu wengine. Mstari wa 8 unasema, wa sita unasemaje? Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho kwa Yesu Kristo. Unakumbuka sura ya kwanza inasemaje? Yesu amekaa upande wa kuume. Upande wa kuume kwa Mungu Baba, na amewekwa juu ya mamlaka yote. Kwa hiyo ukimficha Yesu ndani yako, ukimvaa Yesu ndani yako, unakalishwa naye mahali pale pa mamlaka. Ina maana dhambi upambane nazo, anza za ndani yako kwanza. Chochote kile kinachopambana na wewe, Unajua unapambana kwamba Yesu anakupigania. Yesu aliye ndani yako anakupigania. Mstari wa 7 unasema, ila katika zamani zinazokuja uwadhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Yesu Kristo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Wokovu tunaopokea kwa unyenyekevu na tunabaki kuwa wanyenyekevu. Hauokolewi kwa kusaidia kutoa sadaka nyingi na kusaidia sana yatima. Unaokolewa kwa kumpokea Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba yeye ni Mungu, Yesu ni Mungu. Kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote hao ni mmoja, ni Yesu yule yule. Yeye ni Mungu. Unampokea kwa sababu ya kifo chake msalabani. Unasema, wewe Bwana, mimi ninatubu dhambi zangu, na unazitubu, unazikumbuka, unazitaja zote. Kwa kutengeneza unarudi unatengeneza. Kama ulimwibia mtu unarudisha. Utazuiliwa mlangoni, watu waache ubishi na kufundisha watu vibaya. Utazuiliwa pale malango ya mbinguni. Umeokoka, hujatengeneza na ulikuwa unaweza kutengeneza. Unarudi unasema mimi niliiba hapa, mimi nilifanya hiki, mimi nilifanya hiki. Una confess yote. Nenda kwa mchungaji, confess. Shuhudia watu. Wakati unashuhudia watu unasema wewe unaenda kwa waganga, mimi nilikuwa na hiyo dhambi, nilikuwa naendaga kwa waganga. Hata mimi naye kufundisha, nilivyokuwa msichana nilikuwa nina rafiki. Huyo rafiki ninaombea leo Mungu awe amemuokoa. Ninaomba Mungu amuokoe. Kwa sababu kwa mimi, kwa shida niliyokuwa napitia katika maisha yangu, nilikuwa sijui neno, sijui chochote cha maana, nilikuwa mpuuzi katika wapuuzi, yani wapuuzi. Ni bado sasa hivi nina mengi ya kujifunza, lakini aisee nilikuwa mjinga wa wajinga. Ananiambia twende kwa mganga akusaidie. Na ni kweli nilikuwa naenda. Kwa hiyo mimi sio kwamba mimi sitafuti mbingu, naitafuta. Hiyo ni miaka hiyo, nilikuwa msichana miaka hiyo, lakini nilitubu, nilimlilia Mungu, nilitubu na ninaendelea kutubu. Ndio maana mimi mambo ya utakatifu sichezi nayo ese. Ai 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 ai. Nitakuja kushuhudia siku nyingine. Hii sio siku yake. Nitakuja kushuhudia siku nyingine. Nilipelekwa sehemu ambazo unaapishwa upaswi kusema vitu nilivyoviona kule. Aya. Ndio maana tunamtumikia Mungu tunapomtumikia kwa unyenyekevu wote. Ujinga kabisa, yani ni ujinga wa kupeleka miili yetu inachanjwa na vitu vingine. Tunanajisiwa. Ndio maana tunajitakasa. Huyu Roho Mtakatifu huyu sitaki nimpoteze, sitaki nimpoteze hata kidogo. Ndio maana akiniambia nataka ufundishe. Sijaona mtu anafundisha jinsi anavyofundisha hivi, sibishani naye, mimi nafundisha. Ndicho nilichoitwa kufanya. Kuna mtu anahitaji. Tuendelee. Kama unaenda kwa waganga, wewe tubu kwa kumaanisha, tubu, mlilie Mungu, nenda songa mbele na Yesu. Okoka usije ukaingia jehanamu. Kabisa. Tuendelee. Mstari wa ngapi ninasoma? Mstari wa 9. Wala si kwa matendo, wala awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo mtu kama unafanya kazi kwa ajili ya Mungu, unasaidia watu, unasaidia yatima, usijivune, usijivune. Unaweza ukashuhudia kumpa mtu moyo, ila usijivune. Tumetoka kusoma ili mistari ninayosoma ni sehemu ya ratiba ya siku ya kwanza, nadhani siku ya kwanza na ya pili katika ratiba yetu ya kujisomea Biblia. Tumeona kule kwenye Mwanzo kitabu cha kwanza na cha pili, Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, akamuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Nia ya kuumbwa ni nini? Imeandikwa hapa. Tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mstari wa 11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Yesu Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu, damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, yani kilichotenga wale Wayahudi ambao na sisi wa mataifa ambao tulikuwa tujazaliwa kwa Wayahudi, waliookolewa na wale ambao waliotahiriwa kimwili. Wayahudi wanaamini kutahiriwa na kuna makabila yanaamini hiyo, lakini wale ambao walikuwa wanaonekana sio taifa la Israeli, sisi ambao sio Waisraeli tunaingia kwenye taifa la Mungu. Israeli ni taifa la Mungu. Sisi tumeingia kwa kupitia damu ya Yesu, ndio anachoelezea hapa. Kwa nini? Kwa kupokea wokovu. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui huo kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale walikuwa karibu. Anazungumzia mliokuwa mbali ni nini? Wale ambao sio taifa la Israeli, waliokuwa nje, na waliokuwa karibu ni wapi? Wale Wayahudi, samahani, Waisraeli. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumba ni mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Anawaambia Waefeso na anatuambia sisi mataifa ambao sio wana wa Israeli kwamba Bwana Yesu kwa kifo chake msalaba wa Calvary ametengeneza njia ya sisi kupatanishwa na Mungu. Adam na Hawa walisababisha uadui kati ya Mungu na wanadamu. Tunakuwa tunazaliwa katika dhambi. Mtu usipompokea Kristo, usipopokea ukaokoka, ukatubu dhambi zako, ukisoma Matendo ya Mitume 2:38, hata kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo 3, Mungu alimwambia mtu, hakika mtu asipozaliwa mara ya pili hata uona ufalme wa mbinguni. Na usipouona ufalme wa mbinguni, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 kuna kuambia kabisa wazi ni kuna kutupwa kwenye moto wa milele. Ndiyo maana sisi tunachukua muda tunafundisha neno la Mungu, tunaambiwa watu wa Mungu wasome neno la Mungu. Kama umeokoka ulikuwa usomi Biblia, anza leo. Unajidanganya. Ukifika mlangoni pale vinafunguliwa vitabu. Soma Ufunuo wa Yohana, vinafunguliwa vitabu mbalimbali. Ulikuwa unasoma Biblia, ulikuwa na shuhuda, ulikuwa unashuhudia, ulikuwa kufundisha mtu neno la Mungu ni sawa unamshuhudia. Je, mambo yote ambayo unatakiwa kufanya kama mtu wa Mungu vinafunguliwa vitabu. Pamoja na, yani unatunza utakatifu wa ndani na wa nje.
Wa ndani ni katika kusali, kuomba, unachunga mawazo yako, unasoma neno la Mungu, unaombea watu. Nje jinsi unavyovaa. Huwezi ukaokoka unaendelea kuvaa skin tight, unaendelea kuvaa nguo za unaonesha kifua, unaendelea kuvaa vitu ambavyo havifai mbele za Mungu. Tafuta mafundisho yanayofundisha utakatifu. Yako mengi ya kutosha. Na kuna watu yani wameenda hatua kwa hatua. Mimi ninajua mpaka kuna watu ambao wanajifunika mwili mzima na kuelezea ameacha tu hivi uso. Kwa nini? Kwa sababu yeye rohoni mwake anapotaka kumtumikia Yesu wake, anapotaka kuhakikisha hakosi mbingu, mwili wake, ana mwili amejaliwa kidogo. Mwili wake ni mwili mkubwa kidogo. Kwa hiyo anasema mimi sitaki kusababisha mtu yote kukosa. Ameumbwa, ana umbo yani. Ni mwanamke, unanielewa? Ye ameamua kufanya hivyo. Ni kila mtu na hatua zake na Yesu. Kwa hiyo wewe jinsi unavyojaribu kumpendeza Mungu, huwezi kupoteza kwa kufanya too much kwa Mungu. Ndio nataka kukwambia. Huwezi kupoteza muda wote wewe na Biblia. Unafungua unasoma Biblia. Mtu akija na umbea, unamwambia nikwambie yani sio vizuri. Unajua kumsema mtu ni dhambi. Hebu njoo tumuombee. Hapo hapo unamkamata huyo mbea, mnamuombea mtu. Mkimaliza, nikwambie leo, nikwambie memory verse ya leo. Memory verse ya leo inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua leo nilikuwa nasoma kitabu cha Waefeso. Utaona marafiki wabaya wanakukimbia, marafiki wazuri ndio wanakukaribia. Na ikibidi marafiki unakuwa una marafiki kwa muda, wewe songa mbele tu na Yesu. Unyakuo unaweza ukatokea wakati wowote. Hutaki ubakizwe hapo, unyakuo umekuacha. Kwa hiyo, fanya too much for God, fanya a lot for God. Kama ni utakatifu, nenda ule wa kupitiliza unaoitwa kupitilizwa. Zidisha kabisa tena. Hutapoteza. Unaitafuta mbingu. Lakini ukijifanya uwe kwenye gray area, una reason, unaleta logic, una hatari. Mimi nakueleza kitu cha ukweli ambacho mimi Mungu naye ataniuliza, mbona ukufundisha, mbona kuwaonya? Ndio nachokuambia sasa. Tafuta mafundisho, Roho Mtakatifu akuongoze. Kuingia mbinguni sio kwa vigezo vyetu wanadamu, sio kwa dini, sio kwa dhehebu. Ni kwa kutii neno la Mungu, ni kwa imani katika Roho Mtakatifu. Jehanamu kupo, ni moto wa milele. Na watu waliokuzunguka ni wabishi, wanakudharau, wanakuona umechanganyikiwa. Wewe endelea tu kuwafundisha neno la Mungu kwa upendo kabisa wote, kwa uvumilivu, kwa subira, kwa utaratibu na unyenyekevu, ukielewa kwamba wamefungwa sio kupenda kwao. Waendelea kuwafundisha, hawataki waombee. Wale wanaotaka kusikiliza wakusanye, wafundishe. Ndiyo maana tunapoomba ushare video zetu, umeshamfundisha mtu. Kuna mtu atasikiliza ujumbe, huwezi kujua. Kuna mtu hii ratiba unayofuata ya kusoma, mwambie fulani leo tunasoma Waefeso ngapi ngapi ngapi. Unamwachia message. Wengi mna kipaji cha kuchapisha message muda mrefu. Hapa nimejifunza leo pla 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 kitu fulani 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 na fulani na fulani na fulani na fulani. Yaani umeshafanya kazi ya Mungu. Unamwachia Roho Mtakatifu ndio anayevuta watu wanaokoka. Wewe kazi yako ni kuomba, kufundisha, unafunga, unabadilika, unajifunza utakatifu, unaletewa dili ya pesa. Ulikuwa zamani unafanya dili ya pesa, ndio unavyoishi, ndio ulivyojenga nyumba yako, ndio unavyolisha familia yako. Unasema mimi nimeokoka aisee, siwezi tena. Bwana Yesu nisaidie nipate njia nyingine ya kupata maisha. Utapitia kipindi kigumu. Wokovu una gharama, kuingia mbinguni kuna gharama. Mimi hapa ninavyokuambia ninafundisha Jumamosi, ninafundisha. Kwa taarifa yako, kuna wenzangu wanaenda kufanya kazi Jumamosi, wanalipwa mara tatu. Lakini mimi Roho wa Mungu ameniambia Jumamosi nataka ufundishe. Sisogei, siendi kushoto wala kulia, ni hapa. Na namshukuru Mungu. Hiyo ni gharama ndogo sana kulipia, kwani vitu hivi ambavyo ningevihitaji Mungu mwenyewe atavitimiza kwa wakati wake. Wala sina wasiwasi. Kwa sababu ninaelewa kuna gharama kumtumikia Mungu na ninanyenyekea Mungu kuona aniweke kwenye mahali hapo. Kwa sababu hata kama ni mtu mmoja tu nitamsaidia. Nikienda siku ambayo nikienda pale kwenye kiti cha hukumu, nilikwambia ufundishe Jumamosi, ulifundisha? Sitaki niingie hiyo hukumu. Kwa hiyo ninakuomba kama hujaokoka, kuna video hapo chini ya hii video, Kuna link ya fuatilia video ya maombi ya kuokoka, fuatilia mafundisho yetu ya Roho Mtakatifu. Karibu kwenye kundi letu. Kama una shida ya kushauriwa, karibu. Ukija sema tu kama una shida ya kushauriwa, ukiingia kwenye link yetu yoyote ni ya WhatsApp, ya Telegram ni ya mafundisho tu, hautaandika chochote. Ila ya WhatsApp, karibu, sema mimi ni fulani, ninahitaji huduma. Sema tu hivyo. Usiseme shida yako pale, kwa sababu unaweza kuwa umeingia kundi ambalo labda kuna watu wengine. Tunakuja kwenye inbox kulinda faragha yako. Na ushauri wote tunaokupa, sisi tumekula kiapo mbele za Mungu, na hata sheria za kusaili counseling zinazuia mtu kutoa siri za watu. Hatutaki tuhukumiwe kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija shida yako hata kama ni kubwa kiasi gani, na kama kuna tutakusaidia kwa jinsi ambavyo Mungu atatuwezesha. Kwa hiyo karibu sana. Bwana Yesu akubariki na asante kwa kuwa nami kipindi chote hiki. Karibu. Sisi ni Jesus Reigns Restoration Ministry, ni huduma tuko tunahudumia watu wa Mungu Tanzania na pale ambapo Mungu anatuwezesha. Asante.